Mkutano wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika huko Abidjan, Cote d'Ivoire unaendelea, ambapo unajadili sababu kuu zinazochangia kuwepo kwa wakimbizi na jinsi ya kukabiliana na wahamiaji. Zaidi ya viongozi 80 wa Afrika na Ulaya wanahudhuria mkutano huo unaoangazia pia masuala kadhaa ikiwemo ukosefu wa ajira kwa vijana. Upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeitisha maandamano kumshinikiza Rais Joseph Kabila aondoke madarakani licha ya tume ya uchaguzi kutangaza kuwa uchaguzi utafanyika mwaka 2018. Marekani imesema itaisambaratisha Korea Kaskazini iwapo itaendelea na harakati zake za uchokozi. Imeitaka China pia kuiwekea vikwazo Korea Kaskazini. Haya ni baada ya kiongozi wake Kim Jong Un kurusha kombora jingine la nyuklia na kusema kwamba kwa sasa nchi hiyo ni nguvu kamili ya nyuklia. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amewaalika kansela Angela Merkel na mkuu wa chama cha SPD Martin Schulz ili wafanye mazungumzo ya kuunda serikali mpya ya muungano na kukwamua mkwamo wa kisiasa uliopo. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amekamilisha ziara yake nchini Myanmar bila kuzungumzia hadharani mzozo unaowakabili Waislamu wa Rohingya nchini humo. Amekamilisha ziara yake kwa misa aliyowafanyia vijana na kuwataka wajitokeze na kuzungumza ili wasikike. Papa amewasili Bangladesh akiendelea na ziara yake kwenye nchi hiyo ambayo zaidi ya Warohingya 600,000 wamekimbilia kutoka Myanmar.